Hasa maendeleo ya michezo. Lakini maendeleo ya yote yale yanafika baada ya kufanya kazi kwa mtulinga, kwa weledi na kwa uadilifu wa hali ya juu. Sisi wizara yenye dhamana ya michezo tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepania na tumeanza kutekeleza swala zima la utawala bora na uongozi katika michezo. Vile vyama ambavyo haviendi katika mwenendo ambao sisi tunauelekeza, hatutasita kuvionyesha njia inayostahili, na pale utakaposhindwa, basi tutachukua hatua stahili kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Tutasisitiza uadilifu na uzalendo, lakini tutasisitiza vyama vya michezo viweze kujipanga vizuri ili kuweka masoko na kuvutia wawekezaji waweze kukaa vizuri zaidi. Kama kuwa imara, michezo haitaweza kusonga mbele. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi katika siku ya leo, tukuhakikishie ya kwamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tutatia mguu pale ambako mambo yatakwenda vizuri kupitia vyama vyetu ili kuelekeza. Hivyo vyama vyetu vyote na mashirikisho yote yakae mkao wa kula.
Fedha inayotengwa kwa ajili ya shughuli za michezo, hususani 5% inayokwenda Baraza la Michezo, itumike kama ilivyokusudiwa ili kuendeleza michezo hapa nchini. 2, mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji zihakikishe zinaendelea kutenga na kuendeleza maeneo kwa ajili ya kufanyia michezo na mazoezi mbalimbali kwa jamii yetu. Maeneo haya yazingatie makundi mbalimbali katika jamii ikiwemo vijana, watoto na wenye ulemavu. 3, kwa wadau wa michezo, ni wakati sasa wa kuongeza nguvu katika kuanzisha vituo maalum, academy, vya michezo kwa ngazi ya elimu ya msingi na sekondari kwa vijana wetu wenye vipaji. Na hili kila mkoa uhakikishe kuwa unakuwa na academy zinazotambulika, zitambuliwe, zipitiwe, kupata taarifa za mafanikio yake, changamoto zao, ili serikali ishiriki katika kutatua changamoto hizo na kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inashamiri. 4, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, andaeni programu mbalimbali za michezo ambazo zitakuza vipaji vya watoto wa Kitanzania kuanzia ngazi ya awali na kuendelea mpaka ngazi ya vyuo vikuu. Hii itasaidia kuimarisha mashirikisho yaliyopo UMITASHUMTA, UMISETA, UMISAVUTA na vyuo vikuu kuwa vinazalisha wachezaji ambao wataenda kuunda timu za taifa na kuwapeleka kushiriki kwenye timu za kimataifa. 5, Wizara ya Viwanda na Biashara ihakikishe inawashawishi wawekezaji wetu wenye viwanda kuanzisha viwanda vya vifaa vya michezo hapa nchini ili vifaa vya michezo vyenye ubora viweze kupatikana kwa wingi, kwa gharama nafuu na kwa urahisi zaidi hapa hapa nchini. 6, serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri za wilaya kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba michezo inachezwa kikamilifu katika ngazi zote za shule ikiwemo ya awali, msingi, sekondari pamoja na vyuo vikuu na vyuo vya kati. Hili kwa bahati nzuri jana tumezindua michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA mkoani Tabora, lakini mwakani mwaka 2025 michezo hii ya UMITASHUMTA na UMISETA itachezwa mkoani Iringa. 7, Wizara ya Afya ihakikishe inatumia programu zao kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa wananchi kutumia maeneo ya michezo, kufanya michezo, kufanya mazoezi kwa lengo la kupunguza maradhi yasiyoambukizwa. Kwenye eneo hili nipongeze sana Taasisi na makundi mbalimbali yanayoendesha mazoezi ya viungo ya angalau mara moja kwa wiki maarufu marathon. Leo tumeona marathon nyingi zimeshamiri nchini zikikusanya wachezaji na wanamichezo mbalimbali kushiriki michezo. Wako wanaokimbia umbali mrefu, umbali wa kati, umbali mfupi, lakini wengine kutembea. Yote hayo ni mazoezi. Ndugu wana michezo, serikali yetu kimsingi imejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa sekta ya michezo inaendelea kuwezeshwa na kupewa kipaumbele kwa kuwa ni sekta muhimu na inaleta maendeleo katika nchi, hususani katika kutoa ajira kwa vijana wetu, lakini pia inachangia pato la taifa, lakini kubwa zaidi inapunguza gharama za matibabu kwa maradhi mbalimbali yasiyoambukizwa. Lakini michezo ina fursa kulitangaza taifa letu duniani. Inaleta burudani, inaleta hamasa pamoja na kujenga umoja wa kitaifa. Kwa kuwa swala michezo ni mtambuka ambao linahitaji mchango wa kila mdau, nitumie nafasi hii kuwasihi wadau wote kama walivyoainishwa katika sera ya maendeleo ya michezo ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki katika kuendeleza michezo ipasavyo. Ninyi ni mashahidi kwamba uwekezaji katika serikali kwenye sekta ya michezo umeendelea kuongezeka, na hivyo tuna kila sababu ya kuipongeza na kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona maono yake na utayari wake katika kuwekeza kwenye sekta ya michezo, na matunda ya utashi huo wa kisiasa tunayaona hata katika tukio hili la leo la utoaji tuzo kwa wanamichezo wetu. Katika kipindi hiki tunaendelea kushuhudia ongezeko kubwa la bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa mfano, kwa mwaka ujao wa fedha wa mwaka 2024/25 kutakuwa na ongezeko la bajeti kwa asilimia 805 kutoka shilingi bilioni 35.4 za awali kufikia bilioni 285.3 ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Lakini yote haya lazima tumpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa malengo yake, lakini na mkakati wake. Tumpigie makofi mengi sana.